A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala sayyidil mursalin habibi ilahil alamina Abil Qasimi Muhammad. Ndugu Waislamu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Nawapa mkono wa pole, kuwapa pole Waislamu wote duniani kwa kuondokewa na mtu mzito, kwa kuondokewa na kiumbe ambaye kwamba vijana wengi tunachukua mafunzo kutoka kwake. Walakin hadhihi al-ayyam, lakini hizi siku ndiyo masiku ambayo kwamba huyu mtu ambaye tunamzungumzia leo, Qaasim Suleyman yarhamuhullah, ndiyo tunamkumbuka na ndiyo masiku ambayo aliiaga dunia, ndiyo masiku ambayo madhalim walimuondoa katika hii dunia kwa dhuluma iliyokuwa kubwa. Kwa hivyo ndugu Waislamu, mada yetu ambayo tutaielezea kwa uchache wa dakika 3 au 4, tunahitaji kuchukua mafunzo ya aina tofauti kutoka kwa mtu huyu. Tuchukue tabia, mafunzo na vile vitu vizuri sisi kama vijana, sisi kama wanadamu, kutoka kwa huyu mtu ambaye tunamkumbuka katika siku ya leo. Ndugu Waislamu, kitu cha kwanza ambacho tunajifunza na tunachukua kutoka kwa Qaasim Suleyman yarhamuhullah ni kuwa, ni nguvu. Qaasim Suleyman alikuwa ni mtu mwenye nguvu, innahu quwwa, alikuwa ana nguvu. Lakini ndugu Waislamu, tusitasawar nguvu hizi zilikuwa ni nguvu za aina gani? Maana ukisikia nguvu huenda moja kwa moja akili yako ikatasawar kwamba ni zile nguvu za kupigapiga watu tu, ni zile nguvu za kudhulumu watu tu, ni zile nguvu za kuwapiga wanyonge na kuwadhulumu wanyonge. La hasha, sio nguvu hizo. Nguvu tunazokusudia za Qaasim Suleyman rahimahullah ni nguvu za musaada, ni quwwatul musaada, ni nguvu za musaada, ni nguvu za kusaidia watu. Quwwatu almusaada lidhuafa, ni nguvu za kusaidia madhaifu, walmasakin, na maskini. Hizi ndio nguvu tunazokusudia, sio nguvu za kuwa mbabe kwa wale ambao hawajiwezi, bali ni nguvu za kudafi na kuwatetea wale ambao hawajiwezi na wanadhulumiwa na madhalim. Qaasim Suleyman alikuwa yupo kidete. Qaasim Suleyman alikuwa yupo mbele kuzitumia nguvu zake kuwasaidia watu. Kwa hivyo ashabab, enyi vijana, tunajifunza jambo zito na jambo kubwa la kuchukua nguvu, elimu kubwa ya nguvu kutoka kwa Qaasim Suleyman. Na nguvu zake alikuwa akizitumia pasi na kuhitajia chochote kutoka kwa hao watu ambao anawasaidia. Ni nguvu ambazo alikuwa akizitumia kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kana lahu quwwa, alikuwa ana nguvu, quwwatun ilahiyya, nguvu za kiumungu. Mwenyezi Mungu alimpa nguvu hizo, sio nguvu za kuwa mbabe. Kwa hivyo kitu kikubwa na kizito ambacho tunajifunza kutoka kwa Qaasim Suleyman rahimahullah, kana lahu quwwa, alikuwa ana nguvu. Vijana, tuzisomeni nguvu za Qaasim Suleyman. Nguvu zake alikuwa ni nguvu za upole. Nguvu zake alikuwa ni nguvu, hata ukimtukana sio kwamba atakupiga au utajibizana naye, bali atakuelimisha. Hizi ndio nguvu tunazokusudia. Qaasim Suleyman rahimahullah ndio huyu, na ndio kitu hichi cha kwanza ambacho tunajifunza. Inna lillah wa inna ilaihi rajiun. Wasayalamu alladhina dhalamu ala Muhammadin ayya munqalabin yanqalibun. Walhamdulillahi rabbil alamin.